Yule kijana Cloud amezikwa kwenye makaburi ya Kinondoni, lakini zaidi kama unavyoona watu ambao walijitokeza kwenye maziko ya kijana huyu ni vijana wenzie, marafiki zake ambao walikuwa wanakutana na kuongea naye, na wenyewe wanadai kwamba kijana huyu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na marafiki hapo Kinondoni maeneo ya Stereo. Kwa hiyo kiukweli vijana wenzie wamehuzunika sana na kusikitika sana kutokana na kifo cha rafiki yao, na kama unavyoona mimi nilichelewa kidogo kufika, lakini inavyosemekana walibeba jeneza la rafiki yao kutoka nyumbani mpaka makaburini. Walikataa kabisa lisiwekwe kwenye gari. Walienda wamelibeba, wamelibeba, wamelibeba lile sanduku mpaka makaburini. Walipofika pale kuna taratibu za kaburi zilikuwa bado hazijaisha, walikuwa bado wanaendelea kujengea jengea kidogo, lakini wale wakasema kwamba hatushushi, wakaambiwa basi shusheni ili msubiri wamalizie hapa kurekebisha mziki. Wakasema sisi hatushushi. Kama unavyowaona hao vijana walisimama na hilo jeneza kwa muda mrefu, karibu labda hata saa nzima wamesimama wamelishikilia mpaka taratibu za kaburi pale ilivyokamilika, ndo wakashusha mwili wa rafiki yao katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo yule kijana ambaye inasemekana alipigwa na sungusungu katika kituo kidogo cha polisi maeneo ya Kinondoni Moscow, ndo huyo maziko yake yamefanyika hapa. Endelea kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geahhabibu.
Cloud, umetoka kwa mavumbi, utarudi kwa mavumbi, na siku ya mwisho Bwana atakufufua katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Utakula hiyo Cloud. Subui chai jana siku. Ah!
Oya, majini yasipande, majini hapa hatari.
Jamani, utakula, utakula hiyo. Utakula hiyo. Utakula hiyo.
Wanahojiwa, wanatoa maelezo, kakaa kwenye stuli, yani hata kuongea unaona kabisa huyu mtoto kweli kapigika sana.
Yaani wale wanachofanya kwamba wanawaika kidogo wanawarudisha mahabusu.
Sasa jamani, tunakwenda wapi hivi maisha haya? Unajua hata kwenye nchi zingine vita ya wenyewe kwa wenyewe ilianzaga vitu vya namna hii, kwa sababu mzazi anavyoona kuwa inafikia wakati naye anakata tamaa, anaona bwana itakalokuwa na liwe.
Kila mtu ana shida zake, lakini tuongee na shida zetu.
Naliwe.
Na hii ni shida. Hawa watu wasiporekebishwa watatuletea matatizo. Cha Mungu tena
Kwanza sungusungu anapata wapi ruksa ya kumpiga mtoto wa mtu?
watatuletea matatizo.
Sungusungu anapata wapi ruksa ya kupiga mtoto wa mtu?
Saa 6 mchana sungusungu ya wapi?
Kwa sababu huyo polisi Yesu ndio angewaongoza wale pale. Au ni sungusungu ambao ni wafanyakazi wenzie. Si ndio maana yake? Kwa nini yeye alikuwa hajawakataza mpaka wenzake wanafikia stage? Kama huyu marehemu mama yake alikuwa analia.
Asante.
Anasema mwanangu mimi jamani anaumwa pumu, msimpige kiasi hichi, lakini wao bado wakawa wanang'ang'ania. Mpaka alipanda kwenye defender, mpaka mama mtu aling'ang'ania kulipanda naye kwenye defender. Unatufundisha kazi, kwa maana wewe sisi kazi zetu wewe unaweza kutufundisha.
Kama anaumwa angekaa nyumbani asingekuwa maskani.
Kwa hiyo alienda nao nini
Alienda naye mpaka nini, mpaka kituoni.
akiwa momo kwenye defender mama.
Akiwa mama kwenye defender. Mtoto kashaku hali ni mbaya. Hivi ni kweli jamani? Mimi ningekuwa nisingeweza. Nadhani ningepiga mawe tu hicho kituo. Mimi na mwanangu wote tungekuwa ndani. Haki ya Mungu, ndio maana nikasema mimi siwezi kuenda.
Na mwanao hujamuona mpaka hivi.
Na mpaka sasa hivi mwanangu sijamuona.
Ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 22.
Mimi wa kwangu ana miaka 23.
Ndio huyo ambaye amevunjwa miguu.
Wadogo bado.
Wadogo. Wadogo sana.
Wavulana tu.
Wadogo mno. Hiyo mtu.
Mama jana kalia sana.
Sana. Sana. Yaani kulia kwake unajua imeashiria nini?
Mama alifika siku moja.
Kwamba aliwaomba, naomba basi nitoleeni mwanangu kwa gharama zozote nimpeleke mwanangu hospitali, lakini walikataa.